Nashukuru jitihada ambazo zimefanyika za kuweza kuleta hii falsafa ya R4, ya kuweza kuleta maridhiano, ya kuweza kuleta ustahimilivu, ya kuweza kuwa na sera mpya na kuijenga mpya nchi yetu, kuleta mabadiliko na kujenga nchi upya nchi yetu. Lakini sisi kama chama cha siasa, kilio chetu kimekuwa kikubwa cha muda mrefu, ni masuala mazima ya kuweza kupata katiba yenye misingi ya demokrasia, zoezi ambalo lilianza na tume ya Jaji Warioba kuweza kuwa limekamilishwa. Pana mambo ambayo tulidai yamefanyika mabadiliko, lakini yamekuwa ni mabadiliko ambayo hayajakidhi mahitaji. Kwa mfano, imetengenezwa Tume Huru ya Uchaguzi, imepewa jina hilo, lakini kwa sababu ya taratibu zilizopo ni kwamba kwa kweli tume imebakia ni ile ile, mabadiliko ya msingi bado hayajafanyika. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo limekuwa ni kilio chetu, na vile vile katika Tume Huru ya Uchaguzi imepewa jukumu la kuweza kusimamia masuala ya chaguzi za serikali za mitaa, lakini chaguzi za serikali za mitaa bado zinasimamiwa na TAMISEMI kwa sababu sheria ilisema kwamba mpaka sheria ya uchaguzi wa vijiji, mitaa na vitongoji itakapotungwa ndipo tume itakaposimamia. Sasa kama inasimamia, imepewa hilo, kwa nini tena ile sheria ilikawa imechelewa kutungwa? Lakini tumeingia katika uchaguzi huu ambao sasa unasimamiwa na TAMISEMI, lakini mpaka hivi sasa pamekuwa na matatizo ya kanuni. Kuna kanuni zinazungumzia, kanuni hizi tumezipata, ukizitazama wakati mwingine kanuni inapingana na muongozo. Tatoa mfano mmoja tu. Ibara ya 17 inasema mtu yeyote anayekusudia kugombea nafasi ya uwenyekiti wa kijiji, ujumbe wa halmashauri ya kijiji au uwenyekiti wa kitongoji atatakiwa kuchukua fomu ya uteuzi wa kugombea nafasi husika siku zisizopungua 26 kabla ya siku ya uchaguzi kwa kadri itakavyoelekezwa na msimamizi wa uchaguzi. Siku 26 zisizopungua 26. Lakini ukija kwenye mwongozo unaeleza kwamba fomu ya kugombea nafasi ya uongozi katika uchaguzi zitatolewa kuanzia tarehe 1 Novemba hadi tarehe 7 Novemba 2024 kuanzia saa 1:30 asubuhi hadi saa 10 kamili jioni. Sasa hii inakinzana na hii iliyoko kwenye ilani na sasa kwenye kanuni. Lakini ukienda sasa ukipata taarifa toka mawilayani, wengine wanaelezwa kwamba patakuwa na siku moja tu ya kuchukua fomu za kugombea, na kama vyama vyote 19 vinaweka wagombea, tuseme kwenye kijiji pana nafasi 25 za kugombea. Kwa hiyo utakuwa na watu 475 ambao wanagombea. Sasa hao watu 475 kwenda kuchukua fomu kwa siku moja, patakuwa na shughuli. Najua pana waziri anayeshughulikia mambo ya tawala za mikoa na serikali za mitaa, lakini ambaye ana dhamana ya vyama vya siasa ni wewe na sisi, ndio maana tunaleta kilio chetu kwako hapo. Lakini vile vile kanuni hizi zinaeleza kwamba vyama vya siasa, mgombea atadhaminiwa na ngazi ya chini kabisa ya chama cha siasa. Sasa sisi tutoa mapendekezo kwamba hapana, mgombea adhaminiwe na chama. Sasa ngazi gani naweza kumdhamini iweze kuwa kutupa nafasi, kwa sababu kuna maeneo mengine unaweza kuwa na matawi mpaka kwenye kijiji mpaka kwenye kitongoji. Kuna maeneo mengine una uongozi wa kwenye kata, utahitaji wale viongozi wa kwenye kata ndio wasimamie utaratibu mzima wa kuweza kuweka wagombea. Kwa mambo yalivyo ilivyo hivi sasa, unaweza ukajikuta kuna wagombea wengi wanainguliwa kwa sababu hawakudhaminiwa na ngazi ya chini kabisa ya chama. Kwa hiyo kuna mambo kama haya ambayo pia yanatupa matatizo. Limetolewa tangazo la orodha ya vijiji, vitongoji, Na mitaa. Lakini ukienda kwenye tovuti ya serikali, kwenye TAMISEMI, hiyo orodha haipo. Ukienda kwenye tovuti ya utumishi ambako government notice au matamko ya serikali yanawekwa, nako huko unakuta hakuna taarifa. Kuna baadhi ya viongozi wanapata taarifa hizo toka kwenye halmashauri zao, kuna baadhi hawajapata taarifa zozote zile. Kwa hiyo hili linatupa wasiwasi tunavyoenda katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, yasije yakatokea yale yale yaliyotokea mwaka 2019. Huu ni wasiwasi tumekuwa nao, tumejaribu kupeleka taarifa hizo serikalini kuweza kupata ufumbuzi wa mambo haya, lakini bado hatujapata mrejesho. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji tu kuweza kuyaleta haya kwamba wakati tunapojiandaa ikiwa tunapata hizi taarifa kamili na hasa hizi orodha toka mwaka 2014, mwaka 2014 wakati Mama Ghasia akiwa waziri wa TAMISEMI walitoa orodha ya vijiji, vitongoji na ikapatikana hata kwenye mitandao. Lakini tukia wakati ule hizi orodha hizi sasa hazipo, na kuna baadhi wamezipata toka halmashauri, basi alau kwenye tovuti ile ya TAMISEMI kuna mikoa yote na kuna halmashauri zote, basi alau zingewekwa kule kwenye halmashauri ikawa rahisi kuzipata na sisi kuweza kuwapa miongozo viongozi wetu wa ngazi za chini. Kwa hiyo tunayatoa haya kwa nia njema kabisa katika hali ya kwamba sisi chama cha CUF ni chama cha haki, tunahitaji kujenga siasa za kistaarabu, siasa za uwazi, lakini pia tunahitaji ndugu zetu mlioko katika serikali muweze kupata fursa pia na nyie ya kuhakikisha kwamba hatua kwa hatua tunajenga demokrasia ya kweli. Kwa hiyo haya ni machache ambayo nimeona umekuwa na siku ndefu, nikawa na wasiwasi kwamba isije ikakosekana nafasi ya kupachika ta mawili matatu, tukapeana mikono tu hapa halafu ikawa bye bye tena. Kwa hiyo ndio nimechukua fursa hii kwa sababu umekuja, nikupe fursa ya kuweza kuzungumza na sisi yale yaliyokuleta, kama pana maagizo yoyote, kama pana maswala yoyote ambayo unahitaji tuweze kuchangia. Sisi tunakuhakikishia jambo moja tu, sisi ni wadau wa demokrasia, tunahitaji kujenga siasa za kistaarabu, tunahitaji kujenga haki, tunahitaji kuhakikisha kwamba amani na utulivu unaendelea, lakini msingi imara wa amani na utulivu ni haki. Na ndio maana kauli yetu, kauli mbiu yetu na ajenda yetu na dira yetu ni haki sawa kwa wananchi wote.